Kristo aliye hai, litume neno asubuhi ya leo Bwana, ukaseme nasi. Tumekuja mahali hapa Bwana, kila mmoja unajua ndani ya mioyo yetu, wako waliokuja ni wagonjwa, wako waliokuja wameshushwa moyo, wako waliokuja wamechoka. E Bwana, achilia nguvu zako katika kusanyiko hili, ukatuinue tena, ukaguse mioyo yetu, ukaguse maisha yetu. Litume neno asubuhi ya leo Bwana. Neno lako ni kama upanga ulio mkali ukatao kuwili, una uwezo wa kutambua mawazo na nia zilizoko ndani, lina uwezo wa kuponya. Bwana, litume neno asubuhi ya leo likaponye, likabadilishe maisha yetu, likatuinue tena. Achilie neno lako Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wako uliyempaka mafuta asubuhi ya leo, ili aseme siri za ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, Roho Mtakatifu uliye uzima wetu, Roho Mtakatifu uliye mponyaji, endelea kutembea na kufungua maisha yetu. E Bwana, ni asubuhi njema, ni asubuhi ya kula mezani pako Baba. Tutaishi kwa mkate tu, lakini tunatamani kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Uwepo wako na nguvu zako ambazo umeziachilia asubuhi ya leo ziwe dhahiri. Paulo akasema maneno yetu hayakuwa maneno matupu, lakini na udhihirisho wa nguvu zako. Maneno ya asubuhi ya leo Bwana yatakuwa na udhihirisho wa nguvu zako. E Bwana, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempaka mafuta, atanena neno lako kwa ujasiri na nguvu zako zitatembea katikati yetu, na asi tutauona wema wako asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako, ukaseme nasi. Tunasimama kinyume na kila nguvu za giza na kila kazi za adui na kila roho ambazo zinasema kinyume na kusudi la Mungu mahali hapa katika jina la Yesu. Maana liko jeshi na malaika, uko uwepo wako na nguvu zako katikati yetu. Tumesimama mbele zako kwa unyenyekevu Bwana, tusikie kutoka kwako. E Bwana, asante, nasi tunaahidi sifa na utukufu tunakurudishia wewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Kwako Bwana, Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mle kaburini Yesu Mwokozi. Anafahamu wimbo beti moja na chorus. Bwana wangu, Bwana amefufuka, kimeshindwa kabisa. Twende huo beti moja, beti moja tuna chorus. Twende. Huo wimbo naupenda sana, unaashiria ushindi. Twende. Ndio. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai. Haleluya, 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 haleluya. Kati ya matukio yaliyotukia katika utumishi wangu, nataka nikuletea ushuhuda ndani wa kitu kimoja. Wakati nilikuwa mchungaji sehemu fulani, tukiwa kwenye maombi ya mwezi mzima, baadaye nilisikia simu yangu inaita na sikuwa na muda wa kuweza kuipokea kwa sababu nilikuwa katikati ya ibada kwenye maombi ya kufunga. Tulikuwa na maombi ya kufunga mwezi mzima, na baadaye nilipotoka haraka sana, nikawa nimetoka nje ya kanisa, nikawa nimehifadhi hiyo simu. Mama mmoja kutoka sehemu fulani akasema, mimi ni ndugu yako ambaye umekuwa ukiniombea. Kumbuka mama alikuwa anatoka katika mkoa fulani, ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi, alikuwa anawania, anagombania nafasi fulani kwenye chama fulani, na kwa maana ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi, na hatimaye ushindani ulikuwa ni mkubwa mno, na hatimaye mshindani wake Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na vitisho vya kila aina na tumedharau za kila aina. Akamwambia, ni wewe ukinishinda ni lazima ninakutoa duniani na kutoa upepo mapema. Huyu mama aliendelea kuwa na hofu sana, lakini nilimwona alikuwa na imani ya kweli kutoka kwa Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Baadaye tuliendelea kuomba pamoja naye kabla ya uchaguzi, tuliendelea kuomba na wakati aliyekuwa anashindana pamoja na yeye, kwa sababu alikuwa ni watu wawili, akawa anatoa maneno ya kejeli na vitisho vya kila aina, na saa ingine akawa anamtishia maisha ya kwamba kwa namna yoyote ile ukinishinda na kutoa pumzi. Huyu mama aliendelea kumtia moyo, nikamwambia mwamini Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, na tena aliyefufuka kutoka kwa wafu, na tena yeye ndiye atakayekupigania. Haleluya, haleluya. Na kwa maana tuliendelea kuomba, tuendelee kuomba, ila ananipigia simu. Maanake nini? Maanake ni kwamba maanake uchaguzi uko kesho, na leo hii mida kama hii anapiga simu, akanieleza kitu cha ajabu kidogo. Asema mchungaji, asema nao hapo ulipo wakati wa mchana, nikiwa nyumbani kwangu, nikiwa ndani, ghafla watoto wakasema, mama, tunaona kule angani kuna ndege aina ya mwewe, kwenye kucha zake za miguu yake ameshika nani mpira. Hii mipira ya kutengenezwa na watoto hii ya vinguo, wanaunganisha vinguo na hatimaye wanashonelea, na hatimaye ikawa ni mpira mkubwa. Mwewe anaruka angani, kwenye kucha zake za miguu yake ameng'ata kitu fulani kama mpira, na alipofika katikati ya eneo la uwanja pale nyumbani kwake, mwewe akatulia hivi akasimama angani, na hatimaye akaachia kucha zake, ule mpira ukaja ukashuka ukadondoka katikati ya eneo la uwanja nyumbani kwake. Pu! Watoto wakasema, mama, mama. Akasema nini? Akasema kuna mwewe ametuletea mpira. Mama alitoka ndani ya nyumba akiwa mbio za hatari. Anasema hii ni kitu gani? Watoto wanasema mama, tuombe turuhusu twende kuchukua ule mpira ili tuendelee kucheza. Sema tulieni kwanza. Ndio anapiga simu kwangu, kwambia mama tulia, huo ni mchezo wa shetani. Nikamwambia una imani? Akasema nao, kusanya familia yako yote uingie ndani tufanye maombi. Huo mpira msiushike. Kusanya watoto wako wote, na tena kama kuna mtu ambaye pengine ni mgeni aliyekuja kwenye familia yako, washike wote waingize ndani pale sebuleni. Na hatimaye mama akafanya hivyo kama nilivyomwelekeza. Tukaanza maombi, piga maombi ya ukweli, na hatimaye nikaomba kwa muda mrefu kwa njia ya simu, na hatimaye yeye kwa ameshika ile simu, tukiwa tunaomba pamoja naye muda mrefu, na hatimaye nikasema amen. Nilichoomba ni kuvunja kabisa kwa namna yote ile. Nilijua tu ya kwamba hapa huu ni mchezo wa mashetani, wanamfanya mchezo kutokana na kitu ambacho na kutokea kesho. Na kwa maana sasa nikajua yale yote yalikuwa yanafanyika, Mungu akanielekeza na hatimaye nikaomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na tulipomaliza kumwombea, nilipomaliza kumwombea nikamwambia sasa, sikiliza, unatakiwa ufanye kitu kimoja. Baadaye akanisikiliza, nikamwambia toka nje, kusanya kama kuna kuni au kuna vitakataka kwa namna yote ile, vikusanye na hatimaye uwashe moto, na ule mpira chukua vimiti usiushike, na hatimaye kaushika kutumia ni vimiti, na hatimaye uje uutupie kwenye ule moto. Na hatimaye akafanya hivyo. Akasema kilichotokea kwenye ule mpira, mpira haukuungua kama kuungua, lakini uliendelea kutoa maji maji kama mafuta. Uko na yeyuka tu hivyo, unayeyuka tu, unayeyuka tu, na hatimaye ukaisha, uko na yeyuka tu hivyo, na hatimaye akanipigia simu, nikamwambia Mungu ameniambia hiyo vita tumeikomesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 21 hadi 25 inasema hivi: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, Wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogopya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya ibada hii. Simama pamoja nasi Bwana, tutangulie, utuongoze. Ninaomba kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa, nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kumkamata. Na saa ingine kuna wale wote ambao wanatufuatilia kutoka katika vyombo vya habari mbalimbali. Mungu simama pamoja nao. Ninawaombea na wao Bwana, unaposikia neno hili likawa ni dawa na hatimaye liweze kuwaganga ndani ya mioyo yao. Kwa jina lako Bwana waweze kuwasaidia na kufungua fahamu zao kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Baba, tusimamie, tutangulie, tuongoze kwa neema yako na damu yako Bwana Yesu kaweze kuonekana. Ni katika jina lako Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, wale mliokuwepo tangia mwanzo, somo letu ambalo tulikuwa tunajifunza lilikuwa linasema mateso ya Yesu na kifo chake msalabani ni ushindi wetu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliokuwepo tangia mwanzo, nilisema unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umetangaza vita. Kuna vita vya kiroho ambavyo vitaendelea kukufuatilia, na kwa maana unachotakiwa kufanya ni kujipanga kama askari kwa ajili ya kupambana. Tunaposoma kitabu hiki cha Petro ya kwanza sura ya 2 na mstari wa 21 na hasa 24 na 25, tunapokea maelekezo ya Mtume Paulo nani Petro, ambaye aliwaandikia Wayahudi ambao waliingia katika dhoruba, katika shida, katika dhiki kubwa mno. Mtawala mmoja wa Kirumi ambaye alikuwa anaitwa Nero alivamia kanisa la Bwana. Wayahudi wengi waliuawa, wakipigwa, na hatimaye kilichotokea wakakimbia kwa kuhofia usalama wa maisha yao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana sasa Petro anaandika nyaraka hizi, waraka wa kwanza na waraka wa pili, lengo lilikuwa na mambo mawili: kuwatia moyo, lakini jambo la pili kuwahamasisha na kuwasihi wasije wakamwacha Mungu na hatimaye kuingia katika hali ya upagani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli yalikuwa ni mashambulizi makubwa. Na kwa maana sasa tunapoangalia katika mazingira haya tunajifunza somo hili ya kwamba licha ya magumu, wapendwa wangu, tunayopitia, lakini kuna mmoja aliyeingia gharama ya uhai ya uzima, ilimgharimu damu yake Yesu Kristo ili kusudi aweze kututoa katika hali ya kumanishwa na mamlaka umateka wa kishetani. Tuliweza kufunguliwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kazi ya Kristo pale Kalvari. Wale waliokuwepo tangia mwanzo nilisema haijalishi unapitia magumu kwa namna gani, lakini yupo Yesu Kristo ambaye alifanya kwa sadaka kwa ajili ya hayo yote unayopitia. Na kwa maana mama yangu, endelea kuvumilia, wewe kijana endelea kuvumilia. Hakika ipo siku moja Mungu atakusimamia, atakutangulia. Na zaidi sana ni kupe mkazo kama Petro alivyowapa mkazo wale wafuasi wake, wale Wayahudi ambao walikuwa katika hali ya kutawanyika. Aliwaambia endelea kuwatia moyo, na mimi nataka nikutie moyo, vumilia, lakini niwaambie wasimwache Bwana. Na mimi nataka nikuambie hayo yote magumu binti unayopitia, usimwache Mungu.
Amen.
Kwa maana wanaokusema vibaya, wanaokushambulia, endelea kuimarisha imani yako, endelea kusimama katika imani, usimwache Bwana mwanangu, endelea kujisimamia na kumtangaza Kristo ya kwamba yeye peke yake ndo alishashinda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tulianza na vipengele vingi. Leo nataka nikupeleke kwenye kipengele kinachosema mambo ya kuzingatia kwa watu ambao wako chini ya vifungo vya giza. Unaweza ukawa unapitia katika hali ngumu ya kila aina, na kwa maana sasa kuna mambo ambayo unatakiwa kuzingatie, na kwa katika haya ukiyazingatia, ukitembea katika haya yatakupa ushindi, yatakupatia nguvu za Roho Mtakatifu. Na unapokuwa na nguvu za Ambao linakuzuia usipige hatua katika safari yako ya kumwendea Bwana kuelekea mbinguni. Na kwa maana kuna vitu ambavyo nimekuwekea kutoka katika pointi hii, na hatimaye uweze kuvifuatilia na kuvifanyia kazi ili kusudi uweze kupata ushindi katika maisha yako. Haleluya! Ni mambo gani? Jambo la kwanza, uwe na uhakika wa wokovu. Haleluya, haleluya! Uwe na uhakika wa nini? Wa wokovu. Unaposikia wito wa Bwana, unapojihisi ya kwamba unahitaji kumtumikia Mungu, usianze na huduma, anza na kila ambacho kujiungamanisha pamoja na Mungu. Ni lazima mahusiano yako pamoja na Bwana uweze kuyaimarisha. Hata mimi sikukurupuka tu kuingia katika utumishi huu, nilianza na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ndivyo ambavyo hii ni itifaki ya mambo ya kiroho inavyotakiwa. Jambo la kwanza, kwa namna yoyote ile, katika mazingira namna yoyote ile unayopitia, ni lazima uanze na kuokoka. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi sura ya 10.
Mstari wa 9 na wa 10.
Naam.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Inasemaje? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
na kuamini moyoni mwako
na kuamini kutoka moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka. Kwa maana kwa moyo wa mtu hadi wa 10.
Hadi wa 10.
Kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki.
Hebu soma vizuri, usiunganishe maneno.
Kwa maana kwa moyo wa mtu huamini.
Ehe. Tulia, tulia. Mmoja anayepafahamu kupasoma vizuri asimame.
Tarudia mstari wa 10.
Unaihamisha kwenye mada.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Elias, vipi leo?
Narudia kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu.
Una mawazo?
No, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Nimeshindwa kuelewa mstari, kaa kwanza ni usome mimi mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umenihamisha kabisa kwenye pointi yangu. Unaposoma jitahidi kusoma kama vilivyoandikwa kwa kufuata hatua.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Haleluya, haleluya. Nini maana ya kuokoka? Nizalishe tena swali hapo. Nini maana ya kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuokoka, tunapozungumza habari ya kuokoka, ni kile kitendo ambacho Mungu anachokifanya baada ya kumwamini. Tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna kitu ambacho Mungu anachokifanya, anatuondolea ile hukumu ya adhabu. Kwa sababu wale wote ambao watafia katika upagani, watafia katika hali ya kutokuamini Yesu Kristo, watakufa bila kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu ana makusudi pamoja na wao, ana mpango kwa ajili ya kuangamiza na kuwateketeza katika ziwa la moto. Na hicho ndo Mungu alikusudia baada ya binadamu wa kwanza walipokengeuka, wakaingia katika hali ya ukengeufu, wakamfuata shetani badala ya kumfuata Mungu ambaye ni muumbaji wao aliyewaumba. Mungu alikusudia mabaya kwa ajili ya kiumbe anaitwa mwanadamu. Lakini Kristo alipokufa msalabani, Mungu alikuwa na makusudi ya kwamba ili kusudi kuna mmoja anahitaji aweze kujitoa kama Labda kutoka sehemu fulani na chombo cha usafiri, unasafiri kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na hatimaye kile chombo kikapata shida, na hatimaye watu lazima watakuja namna fulani kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao waliokuwemo kwenye kile chombo. Na wewe ukiwa miongoni mwao kila nani wale wasafiri, ukishatoka kwenye kile chombo na hatimaye ukanusurika kupoteza maisha yako, watu akikuuliza utasema umeokolewa na nani? Asema ndo fulani alikuja akaniokoa kwenye ile hatari. Haleluya, haleluya. Tunaposema kuokoka, maana yake ni kwamba ni kile ambacho Mungu anachokifanya kututoa katika mazingira ya hukumu na hatimaye tuwe kwenye mazingira ya haki, kwenye mazingira ya usalama, na hicho ndo tunasema tumeokoka, au kwa lugha nyingine rahisi, kusalimika. Tuko pamoja?
Amina.
Imeandikwa wapi? Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Warumi sura ya
Tasoma 8 mstari wa kwanza.
mawazo yao yametulia sasa, usije ukanichanganya tena.
Amina. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kwa wale wote walio ndani ya nani?
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo ndo mpango, huo ndo mpango wa Mungu kwa ajili ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Anakuondoa kwenye mpango wa hukumu ya ziwa la moto, mpango wa hukumu ya siku ya mwisho. Maana yake unaitwa wewe umeokoka, maana yake umesalimika kwenye ile adhabu ya moto siku ya mwisho, ambayo watu wote, shetani pamoja na wale wapagani wataofia katika upagani, watatupwa kwenye ziwa lile la moto. Biblia inasema hiyo ndo ni mauti ya pili. Maana yake nini? Watatengwa na Mungu milele na milele. Nimesema kifo au mauti au kifo, maana yake ni kutengana. Amen. Amen. Kwa hiyo hayo ndio kuzingatia kwamba kama unapitia changamoto ya nguvu za giza, hilo ni jambo la kwanza kuangalie, uwe na uhakika na wokovu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amina.
Lakini leo hii kuna baadhi ya watu wamejiingiza katika huduma, ukimwangalia hata kwa macho hafai kabisa, kana kwamba ameokoka. Naona vituko vya kila aina makanisani, ni ole wao, ni ole wao. Na wamekuwa na makundi ya watu wengi sana, wafuasi wengi mno. Na leo hii watu kwa sababu ya kutokusoma andiko wanaendelea kuwafuata tu kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ni hatari sana. Unataka kuinuka kifikra na tuweze kupambanua ngano na magugu ni vitu vya namna gani, na tuweze kuchagua ili uweze kuanza na wokovu. Wanakwaya, msianze na kuimba. Waimbaji, inachotakiwa kufanya lazima ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ngoja niwape mfano rahisi sana. Hivi ikatokea siku moja wakati pokuwa mmenialika, nikaja kanisani, nimechomekea huu mkoti, nimechomekea kabisa kwenye nani, kwenye suruali. Hivi mnaweza mkafikiriaje kwamba kumbe tumeita mhubiri chizi au muhuni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Au ikatokea nimevaa kola, nimegeuza shati, baada ya kuweka kola hapa, hapo kola nikaiweka huko shingoni. Halafu nikasema jamani, mimi ndo mchungaji wenu. Wasema toka hapa, mchungaji wako umetoka wapi hatukujui. Tuko pamoja? Hiyo inaitwa ni itifaki ya mavazi. Na kwa maana sasa katika mambo ya rohoni kuna taratibu zake. Huwezi kuanza kuhubiri bila ya kwanza ni kitu muhimu. Hiki kitu huwa nakiita ni kutengeneza mahusiano yako pamoja na yule unayemtumikia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Au mmekasirika? Kwa sababu mnapenda injili zile za nipokee magari kutoka Ulaya, tutapokea. Lakini habari ya kuelezwa habari ya ukweli kuhusu dhambi, mimi huwa napasukaga, huwa sina kubembeleza. Mahali fulani hata nikahubiri juu ya dhambi, watu wakakasirika, wakaninyima hata sindikize. Nikasema shauri yenu, mtakufa na dhambi zenu. Haleluya. Inapofika wakati tuelezane ukweli, tuelezane uwazi kuhusu maisha yetu ya baadaye. Endapo kama nitakuhubiri kwa kukubembeleza eti magari kutoka wapi pokea, siku ya mwisho.
Haleluya, haleluya. Dogo mmoja alinichanganya katika utumishi wangu, anasema kwa kweli baba mchungaji, mimi utanisamehe. Mimi dhambi zote kutoka huku juu, kutoka huku nazishinda zote, lakini kuanzia hapa huko mpaka kwenye miguu huko, yaani kwenye ndo nilishashindwaka kabisa, sijui unanisaidiaje? Kamwambia una pepo la ukahaba, na hatimaye tulianza kuomba lile pepo likalipuka. Haleluya, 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 haleluya. Na kwa maana sasa, mpendo wangu, usije kufanya kazi bure ambayo haina matokeo mazuri. Na kwa maana tunatakiwa uanze na kuokoka, ile kuhusiano wako pamoja na Bwana utengeneze pamoja na Bwana. Na ndipo hata Musa alipoitwa na Bwana, Mungu alimwambia usisogee mahali hapa, vua viatu vyako kwanza, kwa sababu mahali hapa ni patakatifu sana. Maanake ni kwamba jitakase, maanake atengeneze mahusiano yake pamoja na yeye aliyetaka kumwita katika huduma. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Kama unasumbuliwa na nguvu za giza wakati ukiwa kanisani, tafakari juu ya wokovu wako. Tafakari, mwambie Mungu, nimefeli wapi? Nimekosea wapi? Na kwa maana kama kwa namna yoyote ile, ni lazima nenda mbele za Bwana. Ninajua kuna kukengeuka, ndugu zangu wapendwa, lakini kuna jambo ambalo Yesu Kristo alifanya, ni kwenda tu mbele za Bwana, unapiga magoti, unamwambia Bwana, mimi ni mwanamke au mimi ni kijana ambaye nilifika wakati nikaingiliwa na tamaa na hatimaye nikaingia katika dhambi ya uzinzi, na kwa maana Yesu Kristo amekuja mbele zako, wewe ulisema imekwisha, na kwa maana unioshe kwa damu yako Bwana. Na Mungu ni wa neema na rehema, atakusafisha kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vituko leo makanisani. Kuna kijana mmoja akawa anadanganya danganya vibinti vidogo vidogo, anaambia nitakununulia hiki, nitakununulia hiki. Anasema mabinti nao akiambia nakupenda, sijui my honey, my sweet, sijui my carpet, na vijua nyie wenyewe kwa sababu watu wa mjini. Binti ambaye analembua vimacho kama konokono aliyekanyagwa na mpiga mbio. Ananiambia ananipenda. Eti sio ananipenda daka. Ananipenda. Yaani niambia amenizimia, atanipa pia viatu virefu vya kutembea nimepinua hivi. Ananipenda. Utaendelea kudanganywa danganywa mpaka lini? Yesu yuko karibu kurudi. Unatakiwa utubu leo, umgeukie Bwana, na ukishamgeukia Bwana, Yesu ataosha dhambi zako zote. Ulimwengu unaufananisha ni kama na vijogoo. Jogoo huwa namna fulani wanamdanganya mama kuku kila siku kukicha toka tu kwenye banda, anamwambia bwana, nitakununua kitambaa cha kufunika kuanzia huku mpaka huku mpaka huku mpaka huku. Mama kuku anasema unanipenda, haya nitakununulia, nitakununulia. Alafu na kesho yake tena nitakununua kitambaa cha kufunika kuanzia huku mpaka huku mpaka huku mpaka huku. Hicho kitambaa hatakiona, matokeo yake ataendelea kutaga mayai mpaka atazeeka. Unadanganywa, unaambia nisipokuona moyo wangu unapasuka. Muulize Bwana, sioni damu inatoka puani. Eti mfano mimi moyo ukipasuka, madaktari si humu na walimu wa sayansi, moyo ukipasuka na hatimaye kalala, hakikutokea kitu chochote kile. Anaamka saa 12, saa 1, hakuna chochote ambacho Ibilisi amefanya. Na kwa maana imani ni lango ambalo linakupelekea kwenye kumwona Mungu, lakini ndani ya kumwona Mungu huko, Mungu anaachilia uweza na nguvu zake kupitia kwa mtu aliyeamini. Lakini shetani anachokifanya, anakuvuruga, anapandikiza hofu ndani yako, na hiyo hofu ikishapandikizwa ndani yako, imani inayeyuka. Baada ya imani kuyeyuka, Ibilisi anachukua nafasi ya kukuvamia, anakuvuruga kweli kweli. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la ngapi hilo? Tunaenda la nne. Unatakiwa kujitenga na maisha ya dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 1 hadi 2. Inasemaje?
59 mstari wa kwanza na wa pili.
Naam.
Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nafasi pia utasoma Yohana 8:33 mpaka 34 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 6 na mstari wa 8 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, dhambi, dhambi ni uasi. Kila ambacho Mwenyezi Mungu anataka usikifanye, ukikifanya umefanya kitu kinachoitwa uasi. Na kwa maana kwa namna yoyote ile unatakiwa uishi maisha ya utakatifu kwa kumtii Mungu na tena kutembea katika hali ya utakatifu. Na kwa maana sasa zingine za vijana, akina baba na akina mama, kama mnahitaji kuishi maisha ya ushindi, tembeeni katika nguvu ya Mungu kwa kumwamini, mjitenge na maisha ya dhambi, na hapo ndipo ambapo tuweze kumshinda na kumshambulia shetani kwa uzuri zaidi. Lakini bila hivyo kumshinda shetani itakuwa ni vigumu sana kwenu. Ni kwa sababu Ibilisi ameshawekeza vitu vingi sana katika ulimwengu huu. Vijana, ili muweze kumshinda, mnahitaji kukaa katika hali ya utakatifu, na hapo ndipo nguvu ya Mungu itaenda kuonekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna changamoto gani unaopitia ndugu yangu mpendwa? Sengine umefika wakati kila kukicha ukiamka au jua linapozama shida iko pale pale. Unataka kurudi mapema uangalie kwamba ni wapi ambapo Mungu umemkosea, na kinachotakiwa ni kutengeneza tu pamoja na Bwana. Nafika wakati binti, umefika wakati wa kuolewa, lakini huoni hata kijana anayekusogelea. Endelea tu kuonyesha msimamo. Kuna binti moja alikuwa amejisimamia na baadaye wakamshawishi ili kusudi wampeleke kwa waganga wa kienyeji, lakini yeye alikuwa amesimama, wakasema mimi siwezi, isipokuwa tu nataka niombe au kwangu atakuja. Mabinti wenzake kule mitaani akamwambia hehe, hello. Yaani wapo walioomba mpaka utaomba utasuka magoti mpaka utazeekea nyumbani. Binti akaendelea tu kuonyesha msimamo wake, lakini waliendelea kumshambulia na kumshambulia, lakini aliendelea kuonyesha msimamo na ikawezekana kabisa akafunga ndoa kanisani. Ni kwa sababu alijiwekea malengo, japokuwa walijaribu sana na ni rafiki zake kumshawishi ili kuweza kuanguka katika dhambi, lakini haikuwezekana. Aliendelea kuweka msimamo wa kusema pamoja na Bwana. Na kwa maana binti yangu, mwanangu, sasa umefika wakati unajiona kabisa kwamba wakati wa kuolewa umefika, lakini vijana unapoangalia mliozaliwa nao una rika moja pamoja na wao, wanakupita kama kituo cha polisi. Wala usione shida, usione wasiwasi, endelea kukaza na kuomba. Jitenge kabisa na maisha ya dhambi. Ukiendelea kwenda mbele za Bwana, Mungu ni mwaminifu na ni mwema kabisa. Ipo siku moja utafunga ndoa kanisani na hatimaye utatembea kwa kudeka, kwa madawa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe ni mshindi, ulivumilia magumu, ulivumilia vicheko, ulivumilia dharau, lakini kafika wakati amekuvika Mungu, amekuvika heshima ya ajabu. Lakini ukikengeuka ukasema ngoja nijiungamanisha pamoja na wao, hapo ndio utapotea kabisa. Matokeo yake ni kubebeshwa mimba, inakuwa ni aibu ndani ya kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lililofuata la ngapi? La tano. Sengine kuna kitu kimoja hapa, ngoja usiandike, nikielezee kwanza.
Usiandike, nikielezee kwanza, baadaye nitakutajia. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi akitaka kufungamanisha agano na mtu, kuna vitu ambavyo anamshawishi anavimiliki, na vile vitu vinakuwa kama namna fulani ya ishara ya agano na shetani. Kwa mfano Mungu alipofunga agano pamoja na Nuhu, alimwekea kitu ambacho kwa ni ishara ya lile agano. Sijui kama unanisikia, tuko pamoja? Hicho kilikuwa ni kitu gani? Ni nini? Ni upinde wa mvua. Na ndio maana Mungu alisema nikiuona upinde wa mvua nitafanyaje? Nitakumbuka lile agano niloagana pamoja na wewe. Maanake kwamba Mungu aliingia katika hali ya agano. Nini maana ya agano? Agano maana yake ni mkataba au makubaliano. Mungu aliweza kukubaliana na Nuhu ya kwamba hataweza kuleta gharika tena. Maana yake wanadamu wa dunia hii kipindi cha Nuhu hatawaua tena. Mwenyezi Mungu alishafunga agano, makubaliano au mkataba pamoja na Nuhu ya kwamba licha ya dhambi zitakapoongezeka kuwa nyingi duniani, Mungu hataleta mvua tena kwa ajili ya kuangamiza wanadamu. Hiyo ndio maana yake. Na kuna kitu fulani ambacho Mungu alikiweka, ule upinde wa mvua ni ishara ya agano. Niangalieni hapa. Ni nini hii? Ni pete, si ndio? Ni ishara ya nini? Ya agano la ndoa. Haleluya. Haleluya. Na kwa maana sasa ni Ibilisi ona namna fulani amekungamanisha na vitu fulani. Tuende sasa kwenye hiyo point ambayo nitaka kuisema. Ni pointi ya tano, si ndio? Chukua vitu vyote vya magano ya kishetani na kuvichoma moto. Chukua vitu vyote vya magano ya kishetani na ufanyeje? Uvichome moto. Matendo 19, 19 na 20. Matendo 19, 19 na 20. Umemaliza kuandika? Na Mwanzo 9, 11 mpaka 15. Na Kutoka 20, Kutoka sura ya pili mstari wa 24 na sura ya 24 mstari wa 6 hadi wa 8 na Kutoka 34 mstari wa 12 hadi 15. Tusome hii mstari mmoja tu wa Matendo 19, 19 na 20.
Tasoma Matendo 19 na mstari wa 19 hadi 20. Neno la Mungu linasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Mstari wa 20. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Kuna baadhi ya watu wameshafanya utafiti. Mimi ni mhubiri wa Injili na mwombaji, nimesaidia watu wengi sana. Lakini kuna baadhi anatamani kuokoka lakini hataki kuvitupa au kuvichoma moto vile ambavyo alikuwa anavitumia alitoka kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu vilimgharimu kwa gharama kubwa. Ukimwambia ni vichome moto anasema viligharimu, nishatoa milioni kabisa, hii ilizi ilikula milioni kabisa, siwezi nikaitoa. Na ninawasaidia na hatimaye ukamwelekeza, lakini hawezi kuelewa kabisa. Na kwa maana ili utakiwa kuwa mshindi ni lazima kuna vitu ambavyo vinavyokuunganisha kuconnect katika ulimwengu wa kiroho na ushetani, unatakiwa uvisalimishe kwa watumishi wa Bwana na hatimaye kuvipiga moto. Na ukishafanya hivyo utakuwa umevunja kabisa kila maagano ya kishetani katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, na tunachosimama tuombe. Tenga muda wako wa kuomba. Matendo sura ya 12 mstari wa 5. Matendo 12 mstari wa 5.
Matendo 12 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuomba hapo ndo kwenye mada kuu ya maisha ya kiroho. Hapo ndo kwenye mapambano, kwenye uwanja wa vita. Mama yangu, baba yangu, kijana, binti, jifunze kuomba. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, jifunze.
Ile ni lazima ujifunze kuomba. Unapojifunza kuomba, hapo ndo unapambana na mamlaka na nguvu za giza. Unavyoniona mimi hapa, maisha yangu na hesabu maombi ni kama ajira katika maisha yangu. Najihesabu kama nimeajiriwa na Mungu kuomba, na kwa maana sasa nisipoomba nahofia kwamba naweza kafukuzwa kazi. Na hata wewe ukiwa na mfumo huo utakuwa na kiu ya kuomba ambayo inahitaji kujitoa hasa mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Ukija nyumbani kwangu saa 8 usiku ni kama kwa chizi, unasikia tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nabomoa, napiga, naharibu, nasambaratisha, hadi mpaka kero kwa majirani. Haleluya. Na ni sauti hii nikiunguruma ni kama tumo 10 na wakati niko peke yangu. Mpaka kuna wengine wanachanganyikiwa, mpaka najiuliza hivi huyu ni mtu wa namna gani? Ninafahamu vita nilionayo, najitambua, najifahamu. Na kwa maana sasa mimi kuomba na hesabu kama nimeajiriwa na Mungu kwenye sekta hiyo, na nisipoomba na hofia kuachishwa kazi. Na inahitaji kuwa na kiu ya ajabu sana. Chochote kile ambacho kinachokutatiza katika maisha yangu, mama yangu, kinacholeta shida katika maisha yako, piga magoti, mwambie Bwana, hakika Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Tangu nianze kuomba nina shuhuda nyingi sana. Na kwa maana sasa wanakwaya, kazi yenu mnatakiwa muombe. Kama mnahitaji huduma yenu iweze kubarikiwa pamoja na Bwana, jifunzeni kukaa pamoja na Bwana kila wakati, ili muweze kumwambia Bwana kwa ajili ya huduma zenu. Hakika mkisimama kuomba, kama mchungaji alivyosema hapa, mnaanza kuimba, mapepo yanaanza kulipuka, kwa sababu uimbaji ni mahubiri pia. Haleluya, haleluya. Lakini tuwapate wapi watu ambao watakaojitabisha kwa ajili ya kanisa la Bwana, watakapokuwa waaminifu kwa hali fulani ya kuomba? Tuwapate wapi? Tuwapate wapi? Humu humu kanisani, wachungaji wachague watu humu humu kanisani. Wewe na mimi ndo tuna wajibu wa kuomba kwa ajili ya kanisa la Bwana, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usipoomba, Ibilisi atakuvuruga kweli kweli kabisa. Na kama unahitaji kufanikiwa katika maisha yako, jifunze kuomba. Samahani, kuna pointi moja nilikuwa nimesahau, nasikia naambiwa nikwambie, sijaiandika hapo, lakini ngoja tu niseme pointi ya mwisho ambayo sasa ndio nitasema naenda kukaa. Usimwamini kila mtu unayemuona kwamba ni mtumishi wa Mungu anahubiri Injili. Hicho ambacho anachokuhubiri, andika sehemu, ukifika nyumbani anza ukifuatilia uweze kuona kwamba hicho ulichokuwa unafundishwa ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Leo hii wapigaji ni wengi sana, usipokuwa makini utakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana mwalimu Mwakasege, kuna vitu vingi amenifundisha sana, hata habari ya ndoto nilivyokuwa nahubiri hapa. Mimi ni matunda ya mzee yule, amenifundisha vitu vingi mno. Siku moja alisema hivi, sio kila maji unaopewa kunywa ni safi na salama. Si unakumbuka pointi hiyo? Kwa ushauri unatakiwa kufanyaje? Kuchemsha, lakini sio kuchemsha tu, kuyachuja. Baada ya kuyachuja ndio inakuwa nini? Maji safi na salama. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa ninasema si kila kitu kinachowekwa mezani ni chakula. Kuna mengine ni mapambo. Si hapa ni hii ni meza hii. Si hili ni pambo. Na kuna maji sawa, kuna maji lakini kuna kitambaa cha mchungaji na kuna Biblia. Umeshanipata? Umeshanipata? Hebu twende Matendo, malizie mstari. Matendo 17:10 hadi 11. Matendo 17:10 hadi 11.
Mstari wa 10, neno la Mungu nasema, mara hao ndugu wakampelekea nitarudia. Mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, Kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa walikuwa ni watu wa namna gani? Beroya, si ndio? Walikuwa waungwana, waliyachunguza kitu gani? Maandiko. Paulo alipohubiri hakuchukua tu na hatimaye walienda nyumbani wakasema pamoja na kila alichotufundisha, na wakakaa chini wakaanza kutafakari, kuanza kufuatilia. Utarishwa matango pori mpaka utavimbewa. Haleluya. Simama. Simama. Muda wangu niliambiwa mwisho saa 7. Nina dakika 10 za kuomba. Wapendwa wangu, leo nataka tuombe kwa ajili ya taifa. Sikiliza, mpiga kinanda, sikiliza. Tuombe kwa ajili ya nini? Ya taifa la Tanzania. Tuko pamoja? Taifa hili ni letu sisi sote. Na kwa maana sasa unatakiwa ubebe mzigo wa kulipeleka mbele za Bwana. Kuna mtu mmoja alisema nchi hii ikiwa ni ya wengi, namna fulani ule mzigo wa kuiombea utakuwa ni kidogo sana. Lakini Tanzania ikiwa ni ya kwako wewe binafsi, mzigo wa kuiombea utakuwa ni mkubwa mno. Haleluya. Mpiga kinanda, ule wimbo wa taifa unafahamu? Wanakwaya, kamateni maiki, wanakwaya wote. Wanakwaya wote, kamateni maiki. Naomba kila mmoja atulie. Huu wimbo una taratibu zake, una kanuni zake. Kwa hiyo tunapouimba kila mmoja atakiwa ajikaze, na tunapomaliza ndo tuanza kuomba na tutaanza kutembea tembea. Wanakwaya, karibuni tuongoze. Ninaomba utulivu, wimbo wa taifa. Tutakapoanza kuomba, ombea taifa. Na kuna mihimili mitatu katika taifa: mahakama, bunge na serikali. Hii ni mihimili mitatu ambayo ni muhimu sana, tunaenda kuipeleka mbele za Bwana. Mwaka huu tuna uchaguzi, ni kazi yetu kupaza sauti mbele za Bwana ili Mungu aweze kutusikia, aweze kuachilia amani katika taifa letu. Twende katika wawili. Fanyaje? Zinatoka puani na mdomoni. Alafu unaambia nisipokuona moyo wangu unapaswa mema, toka hapa. Pasuka mambo ya kijinga na ndangana ndangana. Na kwa maana sabini utakiwa uwe makini na timu ulimwengu umeshaenda mbali mno. Haleluya. Jambo la pili. Jambo la pili. Uwe na uhitaji wa kufunguliwa. Yohana 5 mstari wa 2 hadi wa 9. Ile haja, uhitaji wa kufunguliwa. Kuna haja fulani na hatimaye utashi fulani, uwe na maamuzi ya kumhitaji huyu Yesu. Yohana, umeshafika?
Yohana 5
Yohana 5 mstari wa 2 hadi
hadi wa 9.
wa 9.
Tasoma.
Pointi yangu ni mstari wa 6, lakini soma tu mpaka wa 9. Soma haraka haraka.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo.
Hebu ngoja, mpeni maiki. Mpeni maiki. Au kwa kuwa hujajiandaa nikusaidie. Sio kupoteza muda. Yohana 5 inasema hivi. Yohana 5 mstari wa 2 inasema hivi. Umeshafika?
Amina.
Na huko Yerusalemu Mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa, mstari wa 5, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa na hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yesu yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 9, basi yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika tukio hili tumeona huyu mwanamke, Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alijua ya kwamba yule mwanamke alikuwa na hali hiyo muda wote huo, miaka 30 na ngapi? Na 8. Na alipofika pale akamuuliza, unahitaji kuwa mzima? Sijui kama unanipata vizuri. Unanipata vizuri? Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akamwambia, je, unahitaji kuwa mzima? Mwanamke naye majibu yake ni kwamba anatoa majibu ambayo hayalingani na kile alichoulizwa, kwamba mimi nilipotaka kujitupia mle, lakini mtu mwingine huniwahi na hatimaye maji yanapotibuliwa. Jibu lilikuwa ni kwamba tu ndio ninahitaji niweze kupona. Na ndio maana Yesu anamwambia, inuka, beba godoro lako, ufanyeje? Uende. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52, habari ambayo hatutaisoma, wewe iangalie tu, tunaielezea tu. Ni habari ambayo Yesu Kristo alikuwa anapita mahali fulani akiwa na wanafunzi wake. Ghafla alipokuwa anatembea, yule mwombaji kipofu Bartimayo aliposikia kwamba Yesu Kristo anapita, alipaza sauti, na alipopaza sauti watu wakaanza kumnyamazisha. Alikuwa na uhitaji mkubwa wa kuweza kuhitaji msaada kutoka kwa Bwana. Watu wakamnyamazisha, wakamwambia nyamaza, anapita mheshimiwa. Lakini yeye kadri alivyomnyamazisha, na ndivyo Biblia inasema ya kwamba aliendelea kupaza sauti juu akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mpaka Yesu akasikia. Na aliposikia akawaambia, nendeni ukamwambia ninamuita. Wakaenda wanafunzi akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mtu anapokuambia jipe moyo, maana yake amekuona umefikia hatua ya namna fulani ya kukata tamaa. Anakutia moyo pamoja na kwamba tumekunyamazisha, kwa hiyo jipe moyo. Maana yake atakutia nguvu kutoka na kile msimu ulikuwa umesimamia kwamba umefaulu, lakini jipe moyo, unaenda kwenye kufanikiwa. Wanamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Na yule mwombaji anainuka, Biblia inasema kwamba alitupa mavazi yake, alienda mpaka kwa Yesu. Yesu hakwenda kumwombea tu, alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Swali ni kwamba je, Yesu alikuwa hajui kwamba huyu ni kipofu? Licha ya kuona mazingira ya upofu wake, lakini Yesu si ni Mungu? Anafahamu mawazo yangu, anajua moyo wangu nawaza nini, anajua fikra zangu. Kwa nini alimuuliza unahitaji uwe mzima? Unataka nikufanyie nini? Ningekuwa mimi ningemuuliza Yesu, unauliza wakati unaona? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana za Mungu hawezi akafanya jambo, ndugu zangu wapendwa, waumini wa kanisa ya AIC Chanika, hawezi akaingilia kati tatizo lonalo. Unahitaji na uhitaji wa kumhitaji Bwana. Haijalishi tunapitia mazingira magumu kwa namna gani, lakini unatakiwa utenge muda wa kumwambia Bwana Mungu, ninaomba unisikilize, na kwa maana nimeteseka vya kutosha, hii misiba itanifanyia mpaka lini? Mungu, imetosha, inatosha, inatosha. Na kwa maana sifa na utukufu ninakuomba ee Bwana, ninakuomba ujitukuze kutoka na Anakusaidia. Nilikuwa mchungaji sehemu fulani, walikuwa wanapeleka ushirika mtakatifu. Wakati kabla ya ushirika uko kwenye ibada tuipa watu kuombea, na hatimaye mama mmoja yalilipuka mapepo. Mapepo yalipolipuka tukaomba mpaka wainjilisti wangu wakachoka. Nikawaambia tulieni kwanza mpaka tuongee pamoja naye. Tuliendesha ushirika. Baada ya kuendesha ushirika tukamuita, kwa mama, una shida gani? Anasema mimi huwa nina majini, nisharogwa vimajini, na kwa maana ving'ang'anizi vimening'ang'ania vya kutosha. Nikamwambia sasa uko tayari tuyatoe? Alinishangaza, nadhani hata wewe utashangaa. Akasema hapana, usiyatoe, maana haya ni majini rafiki, isipokuwa omba tu yatulie tulie. Eti si ni kituko hicho? Tukamuuliza ni majini rafiki kwa namna gani? Anasema nikitaka kusafiri kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, kama kuna wachawi au kama kuna watu wamenitegea dawa kusudi pata ajali, yanapanda yananizuia. Namwambia oh, usiende kule, kuna wachawi wamekusubiria kule, na kwa maana ahirisha safari yako. Na anaahirisha kweli, na kienda kweli napata msukosuko kule. Ana majini rafiki. Wainjilisti wangu tulikuwa tunatazamana machoni, sasa wainjilisti hapa tunafanyaje? Hapa tunafanyaje? Baadaye nikawaambia inuka, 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 wewe inuka, inuka, inuka. Wakaanza kuinuka. Chukua Biblia na begi langu, twendeni, twendeni. Akasema sasa mchungaji unaniachaje? Yesu Kristo alipowaelekeza wanafunzi wake kwenye ile Mathayo sura ile ya 10 na Luka sura ile ya 10, aliwaambia ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni nini? Toeni pepo, umepata bure, toeni kwa namna gani? Hakuambia wenye majini msiyatoe, waombeni tu yatulie tulie humo humo. Mungu ameniita katika huduma ni kutoa majini, kufukuza mapepo. Hakujaniita kusudi kuyaombea mapepo yatulie tulie humo humo. Tukamwacha analia, tukaondoka tukamwacha. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza unahitaji ufanyeje? Uhakika wa nini? Wa wokovu. Jambo la pili, uhitaji wa kumhitaji Mungu. Haleluya. Jambo la tatu, uwe na imani kwa Mungu. Mathayo 8:5 hadi 10. Uwe na imani kwa nani? Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 10. Elias, umeamka sasa? Hujalala?
Amen.
Haya, twende.
Mathayo 5 mstari wa 8.
Mathayo 8. Si unaona bado umesinzia.
8:5.
Unaendelea kutuchanganya tu. Hiyo stress umetoa wapi bado uko young hivi? Una kazi hapa duniani, una kazi.
8
Mathayo 8:5 hadi 10.
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu muhimu sana. Unapoenda mbele za Bwana una changamoto ya nguvu za giza, endelea kumwamini Mungu. Hata kama unavyoona ni kama Mungu hajakutendea haki, usije ukapoteza matumaini. Imani yako kwa Mungu ni kitu muhimu. Tunaona kuna baba mmoja ambaye alikuwa ni askari katika jeshi ya Rumi. Alimwendea Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia, Bwana, kuna mtumishi wangu ni mgonjwa anaumwa, na kwa maana tuondoke wote twende nyumbani kwangu kumfanyia huduma. Lakini huyu jemedari, huyu askari alipotafakari kwa undani zaidi, baadaye akasema, huyu ni mheshimiwa tena ni mkubwa tena mamlaka makubwa tena, hivi nimtaabishe hadi twende naye mpaka nyumbani kwangu? Hapana. Anamwambia sema neno tu na mtumishi wangu atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani kubwa. Kuna kwaya moja fulani hivi kule Mwanza wameimba wimbo unaitwa Kubwa Kuliko. Mshawahi kusikia huo wimbo? Na ni kwenda mimi nimewapa support, nasema hii ilikuwa ni kubwa kuliko kwa sababu gani?
Ilikuwa bado haijatokea. Hata Yesu anasema haijawahi kutokea kwa yeyote yule, hata katika nini? Katika Israeli. Ulishawahi kujiuliza siku moja unaumwa, unakuja kwa mchungaji, unamwambia mchungaji, mtoto wangu yuko hoi, lakini wewe uhitaji ni mkubwa mno, uhitaji twende mpaka nyumbani kwangu, sema neno tu na mtoto wangu atapona. Ukisema neno hilo kwa imani, linaenda vile vile kama ulivyofanyaje, ulivyosema. Marko 11, Marko 11, 24 na 25. Marko 11. Haya ni mambo ya imani. Twende kazi. Umeshafika? Marko 11. Kuanzia 23 mpaka 20 na 25.
Marko 11, 23.
11:23 hadi 25. Neno la Mungu nasema, amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka, ukatupa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba